Na inapoingia tarehe 1 Dhulhijja mpaka tarehe 10, haya ndio masiku bora duniani. Hakuna masiku yaliyokuwa bora mbele ya Mungu kwa Muislamu kufanya matendo mema kuliko masiku haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapia ndani ya Qur'an masiku haya, ambapo masiku mengine hajaapia kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu akasema walfajri wa layalin ashr. Mwenyezi Mungu anaapa na wakati wa alfajiri na masiku 10 ya mwanzo wa Dhulhijja. Na hii ndo kauli ya wanazuoni wengi katika mufassirini waliotafsiri kwamba hii ni masiku 10 katika Dhulhijja. Masiku haya Mwenyezi Mungu ameapia, na Mwenyezi Mungu anapoapia juu ya jambo, ili jambo ni nzito sana kwake yeye na katika maisha ya Muislamu. Hawezi kuapia kitu ovyo ovyo. Ndio pale Mtume sallam kuonesha uzito wa masiku haya, Mtume sallam akasema katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah bin Abbas, Mtume anasema ma min ayamin al'amalu salih fihin ahabbu ila Allah azza wa jal min asharati al-ula min Dhulhijja. Hakuna masiku iliyokuwa bora mbele ya Mungu ya mja Muislamu kutenda matendo mema ndani yake kuliko masiku 10 ya kwanza ya Dhulhijja. Maswahaba walipoambiwa hivi, walimuuliza Mtume, ya Rasulullah, masiku haya ni bora kuliko hata mtu kupigana jihad? Akasema naam, masiku haya ni bora kuliko hata mtu kupigana jihad. Na tunajua utukufu wa jihad. Mtume sallam alikuwa kabla ya hapo amewaeleza Waislamu maswahaba kuhusiana na umuhimu wa jihad. Maswahaba walimuuliza, je, kuna matendo ambayo ina fadhila kuliko mtu kupigana jihad? Mtume akawaambia, wallahi hamwezi, lao nitawaambieni kwamba kuna matendo iliyokuwa nzito kuliko jihad, hamwezi kuyatekeleza. Ni sawasawa na mtu kufunga mwaka mzima kila siku akafunga saumu, ambapo haiwezekani miongoni mwenu. Ni sawasawa na mtu kuamka qiyamul layl kila siku katika mwaka nzima, ndo aweze kumfikia daraja ya mtu aliyopigana jihad. Sasa Mtume alipowaambia kwamba masiku haya ni bora mbele ya Mungu na yanapendeza mbele ya Mungu kwa mja kufanya matendo mema, wakashangaa. Ndo wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, masiku haya ni bora kuliko hata mtu kupigana jihad? Akawaambia, naam, masiku haya ni bora kuliko hata mtu kupigana jihad. Jihad wa dhirwatu sanamihi, ibada ambayo iko juu kuliko zote ni jihad fi sabilillah. Lakini Mtume sallam akaweka istithna, akasema illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji min dhalika bishay, isipokuwa mtu ambaye alitoka kwenda jihad na mali yake na nafsi yake, huyu mtu akapata shahada, maana yake akauawa kule, basi huyu mtu naye anakuwa ni bora kuliko masiku haya.